أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس ya leo chanakinanzo ya tafsiri ya Suratul Furqan, na leo shikomege aya hii wa ibadu rrahmani shikomego wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wa ibadu rrahmani ni watana wa mujitu, mujitu nakodhea watana wa mujitu na kudhukura sifu zao. Na ibad, kilma ya ibad hii ni kilma ya daraja, maana kwaona watana mujitu bani tashrifu kwaona kuvilowa watana mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye peresha la Isra wal Mi'raj panziza igo hadiye mujitu hadiye subhana alladhi asra bi'abdihi, maana subhana tanazihishida na kila kitu sifa ya naqisi, maana biabdihi hadiyo vile mtume kwa aini mtaanawe, hiyo ni sharafu sharifila mtume sawa sawa bila jisiona isa hapana kwa sharifa watana wake mujitu na kuambia wa ibadu rahmani, maana kasani na kwa sharifo na takichambia sifu za mundu kwa madaraja hiyo daraja kwa ibadu rahmani sifu zao zitakambilowa wafanyizeni wotako madaraja hii kasani ntakodo ibadullahi hadila wa ibadu rahmani hapo nayo iko hikma nkuu sharti Qur'anini hadorsati kilma moi mujitu hadorsati kilma ila huwa ntaku yingine afdali hutala afdali alkalimati wa ibadu rahmani kakhsani chiruda aya ziko chunumeche hapo chiruda takuona awako wantu wanakadhiba rahmani na zamani hizo sura hii ni makia wantu kilma rahmani watashkhira mara nyingi ziko katika Qur'ani maana isa mfano hapa aya karibu haiko kuwe sichende pakuwe chiangalie hapa muda waambila usjudu lirrahmani waambila ni waambila wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman, wanakuinkira rahmani mujiruna yanso kuonya kwa wantu hum heshmu rahmani hum abudigo. Na kabla aya hii kaanza mujira diani wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, kamuntu nakhsulo kumbuka nakhsulo shukura. Mtu gani oyo? Ni awa ndio ibadu rahmani hushukuru ndio hukumbuko. Hadi alladhina awaji yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salaman. Hapa katika maana ya mashekhe wakhafeni kauli mbili, maana ibadu rahmani mudawahi nendo sifu ningu dhukurwa wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan chimaiza wadila maana walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama hinen rapaka akhirihum allani ulaika yujzawna alghurfata, jaza yao ni janna. Alghurfa maana ni mahala kaka janna. Ulaika yujzawna alghurfata itakuya ghurfa itafasiriwa kabostoi. Isa hiyo ni maana moja, ni kwa maana ya ibadurrahmani wanazosifu kadhaa hizi zote jaza yao ni ghurfa.
Na kauli nyingine ya mashaikhi ni kwa sifu hizi zote ni khabar, maana wa ibadu rahmani ni nani wo? Alladhina yamshuna ala al-ardi huna, watu bahinendoka utuvu ndio ibadu rahmani. Sifu gani? Habari gani nyingine? Walladhina yabituna lirabbihim, ni lamna hilo. Almu wengine hadi hizi ni khabar, maana habari nyingi an almubtada. Ibadu rahmani ni mubtada, zingine zote ni khabar, lakini mubtada mara wana habari nyingi, khabar awal, khabar thani, zote zirashmeni. Amo ihadila ni mubtada tu, hizi ni sifu zake. Khabari ni ulaika yujzauna alghurfata. Iya bamoy ni chinge karka technicality tu. Isa chirudi karka mawdhu'i. Isa wanakhsifu wakasifu moya wa munti watana wa mujitu alladhina yamshuna ala al-ardi huna hinenra maanaika utuvu, maana watana kibri, hawainendri ka kibri, hinendra ka utuvu. Na jimaiza na hawainendri ka udhaifu. Haimaanishi chawere bela kwa nazo kibri yakufanya ruhu dhaifu zaidi, na hiyo sio barabara. Kasakina na waqar min ghairi jabriya wala istikbar, bila kuwa na kibri na istikbari. Isa mujitu hadio katika aya nyingine, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Sinendeka kibri maana sinendeka kibri. Chimaiza awa watu awa mujitu hadie, wa idha khatabahum aljahiluna qalu salaman. Aljahiluna ni nani? Ni wantu hugafiwa wantu kakodhi kodhi mbovu hambiwa wantu awo ndiwo aljahiluna. Chawa wabaramishize wantu wabaramishize ka ujahli, qalu salaman, wao hada salaman. Isa salaman imaanishi kwa hada salamu alaikum, maana qalu nusallimu salaman, yo salamu yo maana salamu yo niyo katika Islamu muntu kuwa na usalama. Isa ja muntu isa tana maradhi odoni salim tana maradhi. Isa yo salama ni kwa muntu ni free, ndani kentamu chintu chiwovu hwada chintu mape maanaye ntamu mbovu ndanike awatana mujitu hada chintu ndanike ntamu chintu chiwovu maana hakodhi kodhi mbovu ukodha kodhi maarufu ni sura nranike ntamu dhambi wala hawageti matando ya awajona kwetu chwai tanzila naye hajibika itando huwa wanakodha kodhi sura. Isa hiyo ni hali yao munti chade mfano tu munti ni jisiyo maskuni jisaye nayo hadi walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, awatana mujitu kawa yabituna lirabbihim sujadan wa qiyaman, huwa wana sala maana sujada wa qiyama maana husala kasababu idhukur lasifu mbili karka sifu za sala mujitu idhukur lasifu mbili karka sifu za sala. Sio lazima hiyo chintu kudhukura nzima yo mara hudhukurwa chintu muhimu zaidi karka sala nto muhimu niyo sujuda ambaye muntu wa karibu na mujitu aqrab ma yakunu al-abdu ila rabbih katika sujuda. Wa alaikum salam salamu shantini ana khsima mwana yo soma Qur'ani katika sala. Isa mahala hizo mbili ndio muhimu. Aksa hiyo mujitu adie walladhina yabituna li rabbihim, maana masku yo yabit bata yabitu ni chintu fanya masku. Isa mujitu kwa al-layl, mujitu kwa al-layl, lakini yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, maana masku fanya ibada usalla. Khasani mujitu hadie katika aya zingine na kuthukura watu wa sura watu ahlul khairi, ahlul khair hadie ni kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, maana ni haba ya uhugago. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati ya suhuri akhir ya masku huwa wanakwenda istighfara. Timaiza na kumalengea mujitu hadie tatajafa junubuhum anil madaji', mbavu zao huwa baidi na magago. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, humnomba mujitu khawfan wa tamaa, ka khofu na karaja. Basi ibada lazima kuwa nayo mizani, kuwa inayo balance ma baina khofu na raja. Shtisho yopeke sio sura, raja ntupu nayo sio sura, mtu kwa raja ntupu kwa sababu de khawfan wa tamaa.
Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na kwa wanatoa sadaqa, zaka. Na kuma mahala ingine mujitu dhukurile aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, na kudhukura maana hiyo ibada ya masku. Na khadeni yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Yahdharu al-akhirata niyo maana ina ni raja, sio hofu na raja daima hushikamana. Isa chera katika aya ingine, isa changale wantu wanafanya ibada masku ni wantu wa sura hamtandi muntu takutoshani bas tena wanachukua bachir la janna hutuka muntu chona ruhi kwa sala sala tano enda misikitini hambi wantu kodhi mbovu masku fanya ibada takutoshani ye basi hatoshi bakwa takhadra la muloni ambo yomulo zima huwa na wahe pendo jisio wena fanyo khairi wanayoraja janna na mulo sigibage mulo sigiba ngala changale santo atu kwa takhfiatiani sawe chinge masku aya watu afanya ibada hakumbuki mulo, lakini ngala walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam nako awatana umujitu ibadur rahmani wa sura huhada moja ifanyize baidi iyo chondolele maana adhabu ya jahannam hii ifanye baidi nasi. Inna adhabaha kana gharama, iyo adhabu hiyo kana gharama. Gharama maana nini? Ni chintu khulazimu khamba to. Gharama ni chintu khulazimu wachiko kharibu yo. Kasa hiyo muntu na huyo deni huvilwa nga Arabu huvila gharim, muntu na huyo deni huvila gharim. Kasani khambata tu uko nawe tu saa zote na kumara pesa ze sio tafsiri hadi kila chintu maadamu humsibo huvuko chintu icho sio gharama. Numa mjitu nako dhukurile dua hii maana dua hii hapa idhukurile ka hikma kwa maana nao wanafanya dadadi ibada lakini wanakhtia nijisiwe na mtu naye mdahu mpotofu husulwa khtia na husulwa kwa nauraja kenda kwa toba. Okay, chimaliza hadi mjitu nako hadi innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Innaha yu'adhabu yo sa'at mustaqarran, iwe mbovu kama mahala yakantua. Mustaqarr ni mahala ukantua. Sa'at mustaqarran maana ni mahala yakantua iyo mbovu, wa muqama nako ni mahala ukantua. Chuza suali sehemu farqi gani muqaman na mustaqarran? Mustaqarran ni mahala udegoa, lakini muqaman mustaqarran ni mahala udegoa, muqaman ni mahala ukatwa ningi abadi. Basi hapa huwa ni ishara kwa maana kwa watu Waislamu muumini mustaqarra washtaka adhabu huwa ila mustaqarran, maana huwa wanahtuliwa wakati temporary, sio abadia. Wa muqaman kwa watu makafiri wafiush kafiri. Chimali hadini innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Hadi walladhina ndiwo watana awaje idha anfaqu chwawo tomere maana chwawo tome sadaka tome pesa, lam yusrifu hafanyi israfu, walam yaqturu na hafanyi dhiqi kufanya ubakhili. Wa kana baina dhalika qawama, huwa maanaye sadaka yao nakhtumua ama masrufu yao nakfanyo ni kati na kati. Na katika kodi ina maana mbili katika Zadul Masir tafsiri ya Ibn Jawzi dhukurile tiwawe na sulafiwa tafsiri hudhukuro tafsiri hudhukuro aqwali zote za ahlul ilmi khilafu yote hugeto ni chiwo cha Zadul Masir cha Ibn Jawzi rahimahullah. Na hapa dhukurile walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, hadi israfu na ubakhili ina maana mbili hapa, kauli mbili ziko. Kauli ya kanda hadila israfu ni mtu kila mpaka katika nafaka, ni kila mipaka, na iktari ni kufanya kwawe na kufanya haba hata chindu sio budi tunasurufa mala lazima tunasurufa, hiyo ndio bakhili. Huvila iktari hiyo vile bakhili, lakini vile iktari na hiyo honyo hadiga se mfano hapa se kauli ya Saidina Umar ibn Khattab hadiga kafa bil mar'i sarafan an yaakula kulla mashtaha, hadiga hutosha maadamu kwa aina fanya israfu kila yaye hutamano kwa aina kuja.
Ya pili, kauli ya pili, israfu ni muntu kutomua katika maasia ya mujitu. Ayi pesa yawe na kutomua katika maasia, hata ichiwa ni chi senti chimoi, hiyo huvila ni israfu. Endra muzika, endra mahala inakimboa enzeto mege wantu toma pesa nyingi na sio pesa haba, hata chwayo tome chintu shkhadra ni israfu hiyo. Na khamri na mbuzi zingine za haramu. Chimaliza de wal iqtaru. Al iqtar ni niyo ni mtu kureba haki ya mujitu, lakini kauli hiyo mashaka wengine arudie bali hiyo hadi hiyo mtu kutuma kama sio ni haramu ba tana haja kufula israfu. Na muntu kutuma kandia mujitu hiyo ni taa ba intana maana kwa toa ni nikakwawe fanzi iqtari, la ni ubakhili mtu anatuma haki ya mujitu. Chimaliza huwa aya nyingine huwa aido aya hii mujitu hadi wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, sifanye mkono tundishila shingoni kako, maana siwe bakhili, siwe maana kureba pesa. Wala tabsutha kulla albasti, na kusifungue mkono shikamili, hiyo ni israfu. Ni jabu hiyo fala israfa. Chimaiza ni kodi mape nao ya faida muntu mape mkasizemenziwe na kuhada la khaira fil israfi, mambige ntamu khairi katika israfu. Basi naye mjibige mambige la israfa fil khairi, ndani ya jabu ya khairi ntaiko pa israfu, maana cha pesa kutuma mala khairi we taku israfu. Basi na iko qila hapa katika tafsiri za Zamakhshari hadi ashabu Muhammad yoga katika sadaka ntaku israfu yo, lakini muda mtu akusurufi ruhu ndio hapo iko israfu na iko iqtari, maana kwa wewe na kudiba ruhu yo. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanachija kuja ya neema ambayo ladha wala tachivaa nguo kwao wanasurufa zaidi liljamali wazina, hiyo imo kaka Zamakhshari. Lakini ndio wachija yao kwa bandara yao na kuwasaidia katika ibada yao na wachivaa chintu kustira aura yao na kuwareba katika hari walqarri, walqarri ni bardi. Almuhimu hiyo israfu katika mubaha yo kufanywa za israfu rebela, lakini watu khaifana of course yo posti ya kati na kati hapo ukhafanua kila mtu kadra kwa so kwa exactly kurefta mahala fulani huwa iko nafasi sendre mala israfu sendre mala iqtari, lakini kati na kati iko nafasi na wapo ziko darajati ziko. Iko hadithi nao ni dhaifu, lakini kwa tafsiri hadi min fiqhi rajuli rifquhu fi maishatihi, katika fiqhi ya mtu kwa ni faqihi kwa hufanya economy katika maisha yake. Na katika tafsiri hudhukuru hadithi dhaifu kasabu huwa zinasapoti hizo ziko nguvu zingine, na ingine iko hadithi nyingine nayo dhukurila Imam Ahmad dhukurilo katika sanad nyingine pokela Ibn Mas'ud, na ni hadithi dhaifu katika Ibn Kathir hadi ma ala man iqtasada, hawi fakiri mtu fanyizo iktisadi. Iktisadi ni mtu kwa kati na kati, kisafanya israfu wala kisafanya iqtari. Chimaliza chenda kaka aya nyingine na faida nyingine na khimpo hadieni yo mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wa anfiqu mimma ja'alakum, nijisio aya hapo maana hiyo wa anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina.
إيه، وأنفقوا ما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا.
Isa aya hii honya maana mujitu khambana hizo pesa sio bazako we tomgani mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, chintu chaikhi mfanyizoni khalifa iguke, maana mpelani shika chintu icho sio chinu, maana tomgani mfanyiza khalifa tuni. Na hadi aya nyingine de waatuhu min mali llahi alladhi atakum, wapeni mali ya mujitu khimpeo, maana mujitu khimpeni mali yao kenda khsurufa mala husulowa. Chimaiza shekhi adhkur le muntu mape de madurini wako wantu madurini amara kwa hikma hadi muntu mape ahlul badwi na ungamiga ba uziza bila inga miga inda koso hadi nda mujitu lakini mkononi kaka ngamia inda mujitu hayawani imana nda mujitu lillahi fi yadi hadigo nda mujitu lakini mkononi kaka. Basi chenda kaka aya nyingine isa hiyo kaka dini daima ziko zintu ufanywa ziko zintu ulatoa. Isa baada mujitu kudhukura zintu za ibadur rahmani zawo hufanyo zintu zawo hufanyo nyingi zintu zikurula hapa ni zintu za sunna mbe dhukurula kwawo hawa hinanda ziko zingine karibu na wajibu ni katika akhlaqi bezo nyingi zikura za sunna, maana dhukurula kufanya ibada ya masku ni sunna bila shaka, na dua ya huombo yo Khadira ni sunna tu. Yani humaanishani za fardhi manzine hizo wo hawagafiba mpaka wako daraja ya kufanya sunna watu watan awa mujitu Ibadurrahmani. Lakini isa ni kudhukuru zintu zao hulatonako hadi walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, hadi hamnombi pamuna mujitu ilahi mingine. Maana ilahi mingine maanisha ni ilah ni muntu chintu china kuabudiwa, ai chintu kuabudiwa vila ilah. Isa hawa mnombi na katika Qur'ani kawingi yad'una humaanisha ni kuabudiwa, hamabudiwi mtu mwingine wala hamnombi mtu mwingine. Na hiyo ibada sio tu kuabudia kwao ni isaga, yukuabudia ibada ziko namna nyingi, maana iko dua nao ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam dua huwa al-ibada, nao ni sahiha. Taraja mtu kumtaraja kwa mujitu nao ni ibada, hasilo tarajua ila mujitu. Tawakkuli hatawakkalu ila mujitu, khtiyowa hatiyowa ila mujitu, chize huwa maana ni shirki. Zintu zote za ibada hasurufiliwe mtu mwingine ila mujitu, maana la mtume mursali wala malakun muqarrab wala sheikhi wala wali hasrufiloe anwai za ibada ila mujitu peke. So almuhimu ni sifu za ibadullah akwao hamubudii mtu mwingine ila muabudia mujitu, na ibada noi zote ni kama mujitu, nadhiri, tawakuli, kila kitu. Na zintu hizo of course huangaliwa maana isa khtia cha khtia. Mara mtu khadira khtia simba khadira mara mtia madamu, lakini shtisho icho hutiyula mujitu ntocho hachifi khtiyula madamu mara takhadira mnomba chintu be kama maana mtu kufanza ihsani mape mnomba pesa mape kayai ukhadiro, lakini zintu asili gomba mujitu haomboy wanadamu. Chimeza di dhambi nyingine dine wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, hawa ubli nafsi ya mujitu fanzo haramu kublowa illa bilhaqqi, illa ka haqi. Isa mara mtu takadira fahamu hapa nini yiko mara mtu khadira kumula mtu hujuzo mbona mujitu takwada hawa ubli tu hadi hawa ubli nafsi ya mujitu fanzo haramu ila ka haqi. Eziko mara watu hujuzo kublowa, lakini nakhir la kubla watu sio kila mtu. Ziko dhambi muntu shifanya hublowa, lakini nani hublo mujitu awliya umuri ndio khadira kubla watu, maana dobla ya Islamu, serikali ya Islamu, muntu hukuma mahkamani, muntu chumbla muntu hublowa. Iko hadithi maana watu wala mnantatu so la yahillu damu mri'in ila mahala tatu, muntu ublele wantu nafsu bin nafsi, ambo athayibu zani, muntu ziniyo naye ni thayib, maana muntu asli gobeo katika hayati azani almuhsan, maana muntu asli wakogobego numa baada wakati ziniyo au hurujumoa au mtu wa pili. Tatu ni mtu au kufuru ilo, maana fanzo irtidadi naka shuruti ze so mahala china kode hapa isa china kubaina hapa si shuruti zote wa mkakazi za fiqh, lakini hufanyo nani hublo wantu so ai muntu mpaka mtu pekwa mahakamani serikali ya Islamu ni maana ni kama shar'a yao ndio ya Islamu usakuwa na shar'a kama hiyo watu lamna tatu au ndio hublo aksa mjira kwa dhukuri hapa wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqq, illa ka haqqi. Chimaza die wala yaznun, na kwa hawazini ni kakasifu ya ibadur rahmani, kwani watu hawazini muntu zino zino oyo suo katika ibadur rahmani omjira sifigo na yo zina suo tu yo muntu kwaye paka fanyize jimai zina zintu ningi hata kaito maana alainu tazni, ito huzina, mikono huzina, limi huzina, zikokodhi maana shikoda na muketi kwa kama na huzinobe isa muda ishtakiwai kwa zote hizo mujiri nafanya nafi hadi wala yaznun turuda ka fi'li usul alfiqh khambia maana fi'li ishtiliwa nafi lilumumi huwa inakuwa amfisha shtendo hicho chote ayi نوع ya zina maana wala yaznun daima ikiwa ni fi'li inge nafi huwa ni jisio tumazadi wa man yaf'al dhalika na ho hizi zintu hizi tatu ni akbarul kabair ashirku billahi mujiru dhukuri hadini wala la yad'una ma'a Allah ilahan akhara numa dhukuri li qatli numa dhukuri li zina hizi tatu ni akbarul kabair. Na chimaiza iko hadithi nyingine imo katika tafsiri, lakini hapa itakuwa andiko dhukurua dhukuri le mtu kuzina na halila tujarihi, kuzina na mke wa jirani ni mbovu naye hushinda zina zingine mpaka marakamu. Chimaza mujiru hadi wa man yaf'al dhalika muntu tafanya jambo hiyo yalqa athama, yalqa athaman katika tafsiri ya Zadul Masir fasiri leni hadiye takhpata jazai Ibn Abbas takhpata jazai yalqa athaman Mujahid na Ikrima hadiye huwa wadi fi jahannama, ni logani katika jahannam iyo athama. Ibn Qutayba hadiye yalqa uquba, takpata iqabu. Chimaliza mujir nakfasira na katika nahwi hapa dilan yalqa athaman yudha'af lahu al'adhabu, hii ni badal huwa katika nahwi kada jaa Muhammadun Umar, humaanisha ni Umar igo ni badili ya Muhammad. Isa hapa yalqa athaman yudha'af lahu al'adhabu, nakfasira hiyo yalqa athaman takpanziza yo adhabu, maana upanzisho panzisho, multiplication tafanyizwa yawm alqiyamati, muntu wa qiyama, wa yakhlud fihi muhana, na takuwara katika adhabu muhana naye darawila. Isa iyo adhabuni nakoda dhambi tatuze, dhambi ya shirki na ya kubla na ya zina. Isa bila shaka iyo ya shirki ndio huwaro kabisa, takandu jananika abadia, lakini hizo zingine mbili hiyo huwa kawakti tu, hata dhambi zichimaliza. Chimaliza mujir na afanya istithna hapa hadi illa man taba, ila muntu yeso toba wa amana aminiyo, maana kama muntu fanyizo dhambi hizi mbili takota toba, wa amana wa fanyizo shirki takaamina, wa amila amalan salihan takfanya amali njema. Isa toba ni niyo katika Tahrir wa Tanwir Ibn Ashur rahimahullah hadi al-iqla'u an dhambi, muntu kulata hiyo dhambi kula wakati ike kwa baidi nao basi wewe munranike dhambi nafanyo hiyo sababu toba cheta wewe munranike, lakini al-iqla'u kulata na kila chintu shikamano na dhambi hiyo kwa enze baidi nayo. Wanadamu nahoni kuyuta hiyo muntu maadamu ndito hiwaruhi na mujitu takaiwo qalbini kake kwa aina ku regret kasani mfaizo chitu ichi na kuna mbovu nakhtamana kwa khair kaiza kufanya dhambi hiyo, lakini mtu ufanya dhambi ufanya matezo geto toba da amita kuruda tu mujitu afisha watu oyo itakuwa ibada haiko ba balance itakuwa na yoraja tupu tu nao ba hofu na mtia mujitu munafiki hadilani agamai kwa hiyo dhambi ni kama anzi panzi ompugani kuiburusha jisi tamkaliba nkuu cha afanya dhambi hamkaliba nkuu, lakini mtu muumini huona kama ijabage naslo mgambikira takriban jisiyo mane huona mbovu mane o mtu muumini chaifa dhambi huisa mbovu mane huona ni chintu na mhariko na huyutiga. Chimale jambo ya tatu, walazmu ala la yauda ila dhambi, ni azima kwa na azima kwa harudi katika dhambi hiyo, kwa kama tutobalani kama goani, kwa sababu maadamu katika hata goani iko alazmu iko alhamu, ni step ziko. Sasa hii ni step nao ni karibu ya hamma, ni kwa tete azima kwa harudi katika dhambi hiyo. Chwejisio chuo ichi dhukurile katika Tahrir wa Tanwir kwa maana hapa maadamu shirki dhukurila toba na ni kwa imani, maana kufri baadaye huwa imani. Ndio jisa Mtume saa salam hadiwa alislamu yajubu ma qablahu. Mtume saa salam hadi alislamu yajubu ma qablahu, mundu jislima huwa inapangulwa hizo spiso kabla hii. Isa imam hadini Hasan al-Basri isa nafasiru yadini wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, mujir takubadila dhambi zao takfanya kuwa ni hasanati. Muntu weso toba sami fasir lo toba maanaye aminigo fainzo amali sura. Isa mujir takubadila sayiati zao takfanya hasanati lamna gani? Ziko qabli mbili. Hasan al-Basri hadire mujir takubadila hiyo amali mbovu takifanya kwa ina amali sura, shirki yake itamela ikhlasi, ufujuri wake maana mizina yaishfanyo mujur tamfanya kwa ni muntu muhsin, muntu takuwa maana hafanyi zina takuwa ukufri itakuwa Islamu. Maana badala ya kufanya kufri sasa takuwa anafanya imani, badala ya kufanya zina takuwa anafanya jabu za barabara opposite yake tafanya, badala ya kufanya mbovu takuwa anafanya sura. Hii ni ka duniani kwa kabli ufasira ka duniani. Na kabli ya pili katika Ibn Kathir dhukurila kwa dhambi hizo spisigo baadaye kueta toba stamela hasanati kasasa takuwa hasanati kasabu mtu muumini na kuyutigo kila muda itakumbuko dhambi zake takuyuta takuruda takuwa istighfara takuwa nakuwa na ulazo kwa ifanya dhambi.
Kila shikumbuka takuyuta isa mayuto au yote haina kufanya mara nyingi hizo dhambi zinakubadilika zinakuwa hasanati na takuwa istighfara kila muda takumbuko kasa hiyo dhambi hiyo itakuwa iwe taa maana yake kasani yechila kikumbuka baye na kuyuta na kwa istighfara isa itakuwa imele taa mpia inakuwa wapo basi qiyama mudaita kendro hata chaya ndishila lakini haimdibi akhira itakubadiliwa katika sahifa yake. Na iko hadithi ndre udhukuruwa tarafa hiyo maana mtu mape akhira Mtume saa salam hadini iwa akhir ya muntu omumuloni takhtomulowa na akhir ya muntu janani takingigo maana ndiye takingigo janani akhira ndiye takhtomulowa muloni akhiri. Sasa pete khabuye tila muloni hadi takwatwa muntu takuhada nahau kibara dhunubi mujir takuhada dhambi nkuu zake se mwenye niba zinaondolewa hadi wasaluhu an sighariha hizo zihapa na suatua numa hadi takambiliwa amilta yawm kadha wa kadha wa amilta yawm kadha wa kadha kadha wewe takambila siku fulani fanyize kadha kadha takwada fanyize hainkiri chintu numa takambiliwa basi badilila hizo faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat takambiliwa zibadilila numa takwada hizo nkuu mbona zikopi misina kambiliwa ba ambila zibadilila tukambiliwa babe. Okay, na mahala ingine Ibn Abbas adi abas nisitwe barabara isa aya chimaliza hapo chimaliza hadini waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Muntu weso toba na fanzo jabu sura muntu oyo huwa gese toba kamujitu isa karka Zadul Masir hadi Ibn al-Anbari maana muntu sullo toba kusudililo haqiqa ye ni lazima kiza kusudia mtu mwingine ila mujitu kiza kudanganya toba hiyo na chintu hufisidisho ni kama kodi mara wantu hukodho katika kodi za adi chiwa habe na kodha iwa kwa habe na kodha na waziri na wapa jo habe na kweta toba iwa kwa habe na kweta kamujitu toba fanya kalam na limane yo mujitu kishtahdar kishkumbusha hiyo sasa ina kudhukuru hapa au ibadu salihin au wantu ibadu rahmani zintu zao hulatu husula kulata izo mbovu zitukurila dhambi nkunku zitukurila hapa na haimaanishi kwao mara hawapotee katika dhambi zihaba kasa hiyo hapa sikudhukurua maana hugafa nao toshe roho zao ibadu rahmani lakini shifahamishiza mbele au madhambi mikuu mikuu kwa kwao haimo katika tabia yao fanya bila walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara bila wala yaqtuluna hawa ubli hawazini hizi tatu hizi ni akbarul kabair na zingine bao hudada kwa hawafanyi nijisio maana isa baada hapo ziko jabu zingine zao hafanyi lakini sitakudhukura katika darsi nyingine sitakureba hapa maana walladhina la yashhaduna zura numa akhiri sitakudhukura natija na jaza yao isa aya za akhiri zisego sitakumalizoa aya mwingine takriban zitakuwa ni aya sita zingine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alayna.
علينا.
Shifanyize hoja nditu shifanyize hoja iwo yitu maana shifanyize sahau isikpata kutumikia Qur'ani ujue umefanyize haya gemani.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.